Na kitu ambacho haukijui Manyanya, mbona hata sijamaliza kumwambia mkeo. Yaani kitu nilichomwambia ni kidogo sana, kidogo mno. Kwa sababu najua kitu ambacho kitamuumiza zaidi ni kile ambacho sijamwambia. Na ni vile tu mke wako ni mtu wa pressure sana. Na ndio maana ile siku nilivyompeleka kwa Mati, sikutaka hata kumwambia kwamba Mati ni mjamzito. Kwa sababu nilijua kama sio pressure basi atakufa kabisa. Na ndio maana nikaona ili nilivutevute kwanza ili azoee hii hali alionayo kwa sasa hivi. Halafu baadaye nimtafutie muda mzuri ili niweze kumpa hilo la mimba. Halafu baada ya hapo nitakuwa nimeshamalizana na familia yako. Nitawaacha mtajuana wenyewe. Na inatakiwa ujue kitu kimoja Manyanya. Mimi sikuogopi. Yaani huna cha kunifanya Manyanya. Hunitishi kwa lolote. Oya, unachotaka na mimi nataka.
Mapenzi yetu yamezimika, Manyanya, Manyanya naumia sana, kama nyota angani zinavyofifia taratibu.
Kwa hapa bado Manyanya na kazi kubwa sana, ni kibarua kizito, atafanyaje kwa sasa? Na ukizingatia swala la ujauzito ndio uzito zaidi, hasa Vai akijua je itakuwaje? Lakini wakati huo Cindy ameamua kuondoka, sasa anarudi kwa Mudi. Je, atakuwa amefanya maamuzi sahihi au hajafanya maamuzi sahihi? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini pia tambua hii ndio dunia. Mdeme ananusurika kufumaniwa na mke wa rafiki yake, lakini kule kwa Tony live live wanaopata ukimwi akiwa anajiona hivi hivi, inauma sana. Lengo la tamthilia hii ni kutoa elimu na mafunzo juu ya yote yaliyopo duniani, maisha ya watu wanaopitia kila siku. Kama umejifunza kitu, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini pia kabla hujatoa maoni, hakikisha unabonyeza neno subscribe kuonyesha upendo wako, ikiwa ni njia ya kuweza kutupatia support yako muhimu zaidi. Lakini na imani unatamani kupata mwendelezo episode mpya zaidi. Kama unahitaji tu post episode mpya mwendelezo sasa hivi, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha kwenye comment niambie kwamba posti sasa hivi au andika neno posti. Hakikisha tu umebonyeza neno subscribe kabla hujatoa maoni. Lakini wakati huo nikisubiri maoni yako, basi tuzungumze mambo machache, tukianza na nyumbani kwa Amani. Kiuhalisia na kibinadamu zaidi, Amani amemfanyia kitu kibaya sana Cindy. Bila shaka umeshuhudia tangu zamani jinsi alivyokuwa anafanya maombi mbele ya Cindy huku akimuomba Mungu ampe mke bora, lakini leo alivyoambiwa na Cindy kuwa anataka kuondoka, yeye anasema ni jambo la kumshukuru Mungu. Kiukweli inaumiza sana, na imani kuna wanaonielewa. Kama umenielewa, basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Kitu alichokifanya kiuhalisia sio kitu kizuri. Kama unaungana na mimi, naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment juu ya maamuzi ya Cindy aliyoyafanya ya kuondoka kwa Amani. Je, amefanya kitu ambacho ni sahihi? Kwa upande wako wewe unaonaje? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment. Lakini wakati huo tukirudi kwa Manyanya, kule napo ni hatari zaidi, hasa kila kukicha mambo yanazidi kuwa mazito. Kiukweli ukizingatia ni kwamba kitu alichokifanya Vai ni kitu kizuri sana. Ukizingatia ni kwamba ameamua Manyanya yeye mwenyewe ndio aweze kuchukua jukumu la kuweza walau hata siku moja aweze kugundua kuwa kile kinachoendelea anachomfanyia, na yeye ni mtu mwenye akili, na ndio maana hata pale ilipokuwa katika upande wa kuweza kupata juisi, baada ya Manyanya kuweza kuondoka, basi Vai aliweza kufikiria sana zaidi na kuweza kuona kwamba kitu anachokifanya ni kitu kizuri na anafurahia kinachoendelea, kwa sababu tayari ameshakwisha kugundua kwamba tayari Manyanya kuna kitu ambacho anajua kinachoendelea, na ndio maana ile hali imeweza kutokea. Kwa hivyo kwa sasa kinachoendelea, sijui itakuwaje, Manyanya sijui atafanyeje. Na kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ukizingatia kwa jinsi ambavyo aliweza kuongea na Kathe, ni kwamba kwa jinsi ambavyo ilivyo pale hapo, Manyanya inabidi aweze kurudisha majeshi yake nyuma, kwa sababu ndo kwanza bado tunaambiwa kwamba bado na tunajua kabisa kwamba Vai hajui kama Mati ana ujauzito wa Manyanya, bado hajajua. Akijua itakuwaje na Manyanya atafanyaje kwa sasa? Ni vitu ambavyo na imani unatamani kuweza kuviona, kwa sababu tamthilia hii ni moja kati ya tamthilia yenye mafunzo zaidi na inazidi kusonga mbele, huku tukiendelea kupata burudani zaidi. Lakini wakati huo kuna vitu ambavyo tunajifunza sana, hasa katika upande wa Cindy, hali aliyopitia kule, ameweza kuvuka majivu na kuweza kukanyaga moto, na sasa anarejea nyumbani kwa Mudi. Je, atakuwa atafanyeje nyumbani kwa Mudi wakati akifika pale? Itakuwaje? Itakuwaje? Na je, ataenda wapi? Maisha yake kwa sasa yatakuwaje? Ni vitu ambavyo tutamani kuweza kuviona kwa sasa. Na je, Amani kwa sasa hivi ataishi maisha gani? Je, atatafuta mke mwingine au mpenzi mwingine? Ni vitu ambavyo na imani una hamu sana kuweza kuvijua Kuweza kuviona. Lakini pia kuna kitu ambacho sana sana tunajifunza, lakini na imani huenda hata hautilii maanani. Kuna mazingira ambayo tunajifunza ambayo tamthilia hii wamebezi hasa katika upande wa vijana, mabinti. Ukizingatia ni kwamba kuna mabinti ambao wanajiuza, lakini pia kuna watu ambao wanafanya kazi zao ambazo ni za ajabu sana. Kwa mfano Tony ni miongoni mwa kijana ambaye ameweza kupata ukimwi huku akiwa anajiona macho wazi wazi, anakuwa na ule mshangazi, yani anafanya tendo la ndoa na mshangazi, kitu ambacho kinasababisha aweze kupata ukimwi zaidi, kitu ambacho ni hatari sana, hatari zaidi. Kwa majuto yale sidhani kama ataendelea zaidi na hizi kazi. Lakini najua kuna watu wanatamani hasa kwamba kwa nini hizi kazi asizifanye mzee wa Bakora ambaye ni Mdeme, kwa nini asiweze kupewa hili dili na asiweze kupewa hili dili la kuweza kupewa wanawake, yani kazi yeye ni kuweza kufanya tu, kwa sababu Mdeme ni mtu ambaye anapenda sana hayo mambo. Je, afanye hizi kazi kwa ajili ya kupata kipato? Hii ndio inaleta tofauti zaidi. Hasa kuna vijana ambao wao wanatafuta pesa, hawatafuti burudani, wanatafuta pesa. Lakini Mdeme yeye anatafuta burudani, yupo tayari aweze kutoa pesa ili kusudi kuweza kupata hicho kitu. Je, watu wanatamani hasa akiweza kuunganishwa na huyu bibi ambaye yeye anawapa madili, analea vijana kwa ajili ya kazi hizo. Lakini pia kujaribu kutazama ni kwamba kuna kitu ambacho kimeweza kujitokeza pale kwa Mdeme wakati alipokuwa na ule mwanamke ambaye ni mke wa rafiki yake. Ni kitu ambacho kijaribu kukitazama pia unajifunza kwamba kuna vitu vingi sana vinaendelea hasa kwa marafiki zetu, kwamba unaweza kuwa na rafiki yako lakini unasafiri unaenda huko, lakini wewe mwenyewe umeaga unaenda safari, lakini umeenda kwa binti, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo. Na ndio maana ukijaribu kutazama ni kwamba mke wa Mdeme yeye ameamua kuona aweze kuishi maisha yake mwenyewe ambayo anayaona yanafaa, kwa sababu kama ndio hivyo mume wake ndio tabia zake, na yeye anaamua kulipiza kisasi. Lakini mwisho wa siku haya mwisho wake ni upi? Mwisho wake ni upi? Mwisho wa siku lazima haya yawe na mwisho, na mwisho wake huwa ni mbaya, hasa kwenye magonjwa, hasa kwenye vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Lakini wakati huo tukirejea katika upande mwingine, tunapata kuona kwamba upande kule wa kina Mu, na yeye pia ni binti ambaye anajishughulisha na upande wa kuuza masuala ya mwili wake, na penyewe huko kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Lakini kujuze tu, hakikisha kwamba unaonyesha upendo wako, bonyeza neno subscribe, na imani kuwa unajifunza vitu vingi sana. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha wakati huo tunasikiliza mlio wa biti, tukutane katika episode inayofuata.